Leo katika historia nami Mustafa Musa na kukumbusha juu ya mauaji ya shule ya Columbine yaliyohusisha matumizi ya risasi na kujaribu pia kutumia mabomu.
There had been a report of gunfire and bombs exploding. And so I ran out of my office, saw a gunman coming towards me. I remember hearing gunfire, and I remember glass breaking behind me.
Tukio ambalo limetokea Aprili 20 siku kama leo mwaka wa 1999, ambapo leo ni miaka 22. Wahusika ambao walikuwa ni wanafunzi wa darasa la 12 wakubwa na wenye kujitambua, mmoja akiitwa Eric Harris na mwingine akiitwa Dylan Klebold. Katika unyama huo usio wa kawaida maeneo ya shule ulisababisha wanafunzi 12 kupoteza maisha yao, mmoja kati yao akiwa ni mwalimu. Huzuni ilitawala kwani katika tukio hilo baya kuwahi kutokea, wanafunzi 10 waliuawa wakiwa katika maktaba ya shule, ambapo baadaye wengine nao walitaka kujiua. Watu wengine 21 zaidi walijeruhiwa kutokana na milio ya risasi ikichanganywa na ile milio ya polisi, na watu wengine watatu walijeruhiwa wakitaka kujaribu kutoroka mauaji hayo wakati wa majibizano hayo ya risasi. Kwa wakati huo, tukio hilo linaelezwa kuwa lilikuwa ni tukio la risasi baya zaidi lililotokea shuleni katika historia nchini Marekani. Uhalifu huo mara kwa mara unawakumbusha wana Columbine na jamii zao mbalimbali, hasa ya wanafunzi, na kuweka vichwani mwao kuwa ni hadithi mbaya ya upigaji wa risasi kuwahi kutokea katika mazingira ya shule. Aliyekuwa mkuu wa shule hiyo Frank De Angelis anasema hapa namnukuu: "Msaidizi wangu aliingia ofisini na kuarifu kuwa kuna majibizano ya risasi na milipuko ya mabomu. Kwa hiyo nilikimbia nje ya ofisi yangu, lakini mmoja wa watu hao akawa ananifuata na nakumbuka milio ya risasi na kioo kilipasuka mbele yangu." Mwisho wa kumnukuu.
My secretary comes in and yells that there had been a report of gunfire and bombs exploding. And so I ran out of my office, saw a gunman coming towards me. I remember hearing gunfire, and I remember glass breaking behind me.
Mbali na risasi, shambulio hilo pia lilihusisha mabomu kadhaa ya nyumbani. Mawili kati ya hayo yaliwekwa katika mgahawa, yalikuwa yenye nguvu ya kutosha ya kuua au kujeruhi vibaya watu wote ndani ya eneo hilo, ingawa nalo lilishindwa kulipuka. Kibaya zaidi, hata magari ambayo yalikuwa yameegeshwa nayo yalifanywa kuwa mabomu ambayo pia hayakufanikiwa kulipuka. Lakini katika eneo lingine mbali na shule, mabomu mawili nayo yaliwekwa kama njia, ambapo moja tu ndilo ambalo lililipuka kwa sehemu, na mpaka sasa nia bado haijajulikana. Vijana hao Harris na Klebold walipanga mauaji hayo kwa karibu mwaka mzima, na walipanga maafa makubwa zaidi wanaolitaka kutumia mauaji hayo kusababisha vifo vingi zaidi katika historia nchini Marekani, ambayo pia ilimaanisha kuzidi idadi ya vifo vya bomu la Oklahoma City. Jarida la US Today lilitaja mauaji hayo yaliyopangwa kama bomu kubwa la kigaidi kama lingetekelezwa ilivyopangwa. Polisi walichelewa kuingia shuleni hapo na walilaumiwa vikali kwa kutoingilia kati wakati wa risasi hizo zikiendelea. Tukio hilo lilisababisha kuanzishwa kwa mbinu ya utekelezaji wa haraka kwa haraka ambayo hutumiwa katika hali za wapigaji risasi. Hata hivyo, tukio hilo la Columbine pia lilisababisha msisitizo ulioongezeka juu ya usalama wa shule na sera za kutovumilia kabisa. Mijadala na hofu kimaadili ilichochewa juu ya sheria za bunduki na udhibiti wa bunduki, vikundi vya shule ya upili na hata tamaduni ndogo za watu waliotengwa ama uonevu na vilevile utumiaji wa dawa za kulevya kwa vijana, lakini kadhalika mitandao na vurugu kwenye michezo kama video na sinema. Kumbukumbu nyingi zilitengenezwa baada ya mauaji hayo. Ukumbusho wa Columbine ulianza kupanga kama kumbukumbu ya kudumu mnamo Juni mwaka wa 1999 na kufunguliwa mnamo Septemba 21 mwaka 2007. Siku kama ya leo miaka 22 iliyopita inakumbukwa mauaji ya shule ya upili ya Columbine nchini Marekani yaliyohusisha matumizi ya silaha na kujaribu pia kutumia mabomu.